State House we are standing firmly like a rock.
Forward we are moving on in strength. Education searching for our future. Strive to excel, winners all in all. Problems we shall face them with strength in God. Strong to serve and strong to excel. State House girls, we must excel. Winner State House we are. Hey!
Twende nalo, jipigeni makofi aisee. Mtazamaji, timu babu kubwa hapa, kikosi cha nguvu kutoka shule ya upili State House Girls ndiyo inayowakilisha ujumbe babu kubwa kwenye KUTV. Mawimbi ya lugha ndiyo hii sasa hivi narindima. Mie ni nahodha wako Padironga. Karibu, usibonyeze kidude, kaa kitako, kaa ange. Kama una familia hapo, tandika mkeka ule ushibe lugha ya Kiswahili. Na timu babu kubwa, kikosi gani hiki?
The State House Girls.
Shule mashuhuri Kenya, shule ambayo inaongoza katika maswala ya Kiswahili. Ni shule ambayo ina walimu ambao wenye vipaji wa hali ya juu. Watoto wa kike hawa wamenolewa wakanoleka. Karibu mtazamaji, sijui kama umewahi kutagusana na magwiji wa lugha wanaozungumza lugha kwa ufasaha, lugha ya Kiswahili. Sisi hapa KUTV tupo imara, tupo ngangari kukupa uhondo wa lugha ya Kiswahili. Leo hii saa 2 hii tupo na wanafunzi kutoka shule ya State House Girls ambapo watatueleza mengi kuhusu kile wanachopenda katika lugha ya Kiswahili. Mie ni Padironga, ukiniita hilo jina sitakataa kuitika. Labda moja kwa moja ni tutagusane na hawa mabinti wa nguvu. Shule gani hii jamani?
The State House Girls.
Aha, shule babu kubwa ipo sehemu gani?
Westlands.
Na ipo Westlands. Hebu tujipige makofi basi kwa kuja studioni. Nashukuru sana kuja kwa ujio wenu. Waswahili husema mtu akatai wito bali lile aitwalo. Na moja kwa moja natagusana na mabinti hapa, wengi ni kama takriban mabinti 10 na lakini wawili watakuwa tunatagusana na wao. Binti Gloria na Hope. Labda mtueleze usuli wenu, vipi hali zenu?
Habari zenu, kwa majina ni Hope Jainel.
Hope Jinel. Nawe waitwa nani Habiba?
Naam.
Kwa majina ni Gloria Chivati.
Gloria Chivati. Nana Gloria, wewe ni nani? Labda umweleze yule jamaa mtazamaji, mwanafunzi kutoka shule gani?
Na mwanafunzi kutoka shule ya State House, darasa la 4H.
Kidato cha 4. Tumwambie hongera. Tumwambie hongera jamani.
Hongera.
Vizuri. Nawe jieleze kidogo kwa paruanja.
Mimi ni mwanafunzi wa shule ya State House Girls, kidato cha 4 J. Naam.
Labda kidogo Kiswahili.
Naam.
Sijui kama unapenda Kiswahili.
Nakipenda sana.
Kichochezi ni kipi? Ama ni nani? Ama ni nini ambacho kinakuchochea mpaka ukapenda Kiswahili?
Nilizaliwa Mombasa,
Sehemu gani Mombasa?
Jomvu Mikumi.
Jomvu. Kichochezi niambie.
Kila mtu anaongea Kiswahili kwetu. Sa ilibidi niongee Kiswahili na nakipenda.
Nawe Nana Gloria?
Kiswahili ni lugha la taifa, lugha ya taifa. Hivyo basi nina azma ya kuzidi kuijua na kuiongea. Kuna watu wengi ambao wameenda majuu, Ulaya kwa sababu ya Kiswahili.
Naam.
Hivyo basi nina azma ya kuendelea kukuza Kiswahili kokote niendako.
Vizuri. Wapania kufanya nini baada ya kidato cha 4?
Ningependa kuwa daktari wa mifupa
Mhazigi. Naam.
na ama nikuwe medical engineer.
Vizuri. Nawe Nana?
Ningependa kuwa daktari wa watoto na pia napenda sana kuimba, hivyo ningependa kuandika nyimbo ili watu wengi waweze kujua muziki yangu.
Siri ni nini katika shule ya State House Girls? Mbona wao wanafaulu katika mitihani?
Walimu wetu hutusaidia sana, wao hutuletea makaratasi ya kudurusu na pia walimu wanapenda kujihusisha na wanafunzi. Kuna utangamano baina ya walimu na wanafunzi.
Kwa sasa hivi wewe unapania kupata gredi gani?
Kwa jumla ama
Kwa ujumla tu baada ya mwisho wa mwaka.
kwa jumla na Napania kupata A.
Tumwambie hongera. Hongera. Tukutakia kila la ngoma na maulidi Nana. Nana, vipi wewe nawe wapania kupata grade gani?
Grade ya A.
Grade ya A.
Naam.
Vizuri. Talanta yako ni gani?
Napenda kuimba.
Wapenda kuimba, ambapo sasa hivi tukiweka kinanda hapa mambo yatakuwa yamechimbika, sio eh?
Naam. Naam.
Sasa nyimbo zipi hizi ambazo unapenda?
Napenda nyimbo za kidini.
Aha.
Napenda nyimbo za mapenzi.
Naam.
Naam.
Tuanzie hapo kwa kidini. Wimbo gani huu ambao unapenda sana katika hizi nyimbo za kidini?
Bora ni nyimbo inayotukuza Mungu, napenda wimbo huo.
Kuna zile ambazo umetunga mwenyewe labda?
Bado naendelea kufikiria, si rahisi kutunga wimbo. Naam.
Na nyimbo za malavidavi, nimesikia umesema nyimbo za kimapenzi eh? Mashairi mnayatunga skuli, sio?
Naam.
Sasa labda utupatie, sijui kama umewahi kutunga ama basi tupatie labda mistari miwili tu ama ubeti mmoja wa wimbo ambao unaupenda wa mahaba kwanza, alafu na ya Mungu.
Sijatunga.
Ukitizama kamera pale.
I found a love for me. Darling, just drive right in. Follow my lead. Naam, hiyo ni ya mahaba
Mpigie makofi aisee, tumvishe koja Nana. Haya.
Kisha kidini.
Naam.
You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am.
Mashallah, sauti ya ninga hiyo. Tumwambie swadakta.
Swadakta.
Kazi bab kubwa. Shule ya upili State House Girls inakuwakilisha kwenye mawimbi ya lugha KUTV leo hii siku ya Jumapili. Habiba, sijui wewe talanta yako ni gani?
Naam. Napenda kuimba na michezo.
Michezo.
Naam.
Mchezo gani huu ambao kidogo nakupagawisha?
Kandanda.
Kandanda. Wewe namba ngapi?
Number 11.
Namba 11, 11, sio?
Naam.
Mgongoni. Kazi ya nambari 11 ni nini?
Yeah.
Yuko mbele pale striker, ama kushoto ama kulia?
Kulia.
Kulia. Si mchezo. Alafu timu gani unapenda Kenya hapa? Timu zile za Kenya hizi kina Gor Mahia, kuna FC Leopards, nini nini, Shabana. Timu gani
Ningesema Gor Mahia.
unapenda? Gor Mahia. Na kule Ulaya
Napenda Man City.
unapenda Man City, kisa na maana. Ama mchezaji gani ambaye unampenda pale Man City?
Napenda tu wote.
Wapenda wote.
Lakini
Naam.
mwenye anashikia mpira goalkeeper kwa Kiswahili.
Goalkeeper.
Naam.
Nani mwingine? Wampata Haaland?
Napenda tu.
Vile anavyosakata, vile anavyopiga mpira eh?
Naam.
Sasa tutoke katika maswala ya michezo na uimbaji. Walimu wenu ambao wanawafunza wana sheria na tabia fulani fulani, sio eh? Ni nini ambacho wewe kama mwanafunzi unaweza labda kuiga kutoka kwa walimu wako wa kike na wa kiume?
Walimu wetu wanapenda kujituma na hicho nataka kuiga kutoka kwao.
Naam.
Wanajituma kuja darasani hata kama si saa yao ya kukuja, bado wanakuja kutufunza, kutuletea maswali, ndio ndiposa tupate kupita mtihani. Wetu wa mwisho.
Na mkuu wa kitengo wa Kiswahili anaitwa nani? Shuleni pale State House Girls.
Bimboya.
Bimboya. Bimboya, mahali ulipo tunakupa hongera, manake mabinti hapa wanakuwakilisha, wanatoa ujumbe babu kubwa kwamba wanakupenda kama mboni ya macho yao. Aha, naam, nawe Habiba, kando na kuiga wale walimu, Wewe unahisi vipi kwa walimu wako? Ungependa kusema nini kuhusu walimu wako?
Ningependa kuwapa hongera kwa bidii ambayo huwa wanaweka katika kazi yao.
Naam.
Wanajali wanafunzi na vile ambavyo wanaendelea kufanya masomo yao. Mwanafunzi akifeli mtihani wa kwanza, mwalimu atafanya lolote analoweza ili mtihani unaofuata aweze kuongeza grade aliyopata kwa mtihani uliopita.
Sisemi kitu. Utamaduni wa Kiswahili. Sijui kama mko na siku ya utamaduni pale ya Kiswahili shuleni.
Naam.
Huwa mnafanya nini katika utamaduni?
Siku hiyo ni siku yenye tunafanya mtihani kama shule nzima, mtihani wa Kiswahili. Alafu mwenye atapata alama za juu atapewa zawadi.
Kando na hayo kuna maakuli labda?
Na kwa mwenye darasa lenye litapata alama za juu na wenye watakuwa wamepata alama za juu.
Labda Nana, viongozi wa serikali, sijui kama unahisi vipi wanavyotumia lugha yao ya Kiswahili.
Viongozi wetu wengine wanatumia Kiswahili wanapoenda shughuli zao za kisiasa, wanatumia Kiswahili na wanazidi, hiyo inafanya wananchi wanazidi kujua kuwa Kiswahili ni lugha inayotumika kila mahali, kwa sababu kiongozi wako akitumia Kiswahili inamaanisha basi Kiswahili ni lugha la maana sana.
Naam.
So hivyo basi wanafunzi ama wanasiasa pia wengine na wananchi wanaendelea kuzidi kuongea Kiswahili.
Naam. Sisemi kitu. Nana Hope, tofauti ya riwaya na tamthilia.
Hizi kubwa kama Nguu za Jadi, hiyo ndo ni riwaya. Tamthilia ni tamthilia yenye tunasoma sasa inaitwa Bembea ya Maisha, na ni kama kwa lugha ya Kimombo play.
Gloria, labda takrima zako za mwisho kwa wale jamaa wanaotizama kipindi.
Wanaonitazama, familia na kila mtu, ningependa kuambia huku ni kwema na pia shule, si shule, university, huku ni kuzuri. Wazazi wangu nawapenda sana, na nitafanya bidii kwa masomo.
Tupige makofi Nana, huyu mambo mazuri. Nawe Nana Hope.
Ningependa kuwashukuru kwanza kwa kunipa fursa hii ya kuja hapa.
Naam.
Huku KU kuna mazuri mnaokuwa shuleni, jamani mfanye bidii ili mje huku. Ningependa kuwapongeza walimu wangu, wazazi wangu na wanafunzi wenzangu katika kidato cha 4J State House Girls. Naam, hapa ni KUTV, kwa majina ni Hope Jane.
State House hoi. State House hoi. Shule ya nguvu mtazamaji, State House Girls inawakilisha ujumbe babu kubwa hapa KUTV, tukikupa uhondo wa lugha ya Kiswahili. Tumeze tama la maji, turudi muda usio mrefu. Mtazamaji, sehemu ya pili tunapata kupagawishwa na hawa watoto kutoka shule ya upili ya State House Girls, ambapo wanatupa uhondo wa lugha ya Kiswahili. Leo wanatupambia studio zetu na urembo wao na mavazi yao mazuri, sare rasmi, sare nyeupe pepepe. Kimsingi leo nazungumza na mabinti hapa, na mabinti wawili hawa wa nguvu watatueleza mengi kuwahusu na kile ambacho wanapania kufanya baada ya kusoma katika shule ya upili. Habiba, karibu kwenye studio. Vipi hali zako?
Asante. Ni salama.
Naona watabasamu kweli, eh? Siri ya kutabasamu?
Kwanza nimefurahi kufika hapa siku hii ya leo na makaribisho yenu ni mema.
Naam. Umeonaje chuo?
Chuo kikubwa kwanza. Gari basi letu lilipokuwa likiingia nilikuwa naona ni kama tuko katika njia kuu, kumbe tuko katika chuo hiki cha Kenyatta.
Naam. Sisemi kitu. Labda waitwa nani kwanza?
Langu jina ni Rebecca Nziza.
Rebecca Nziza. Tupige makofi Habiba, sauti yake tamu na ninga. Habiba nawe?
Nami naitwa Peacemaker Nyambura.
Peacemaker. Peacemaker, wataka kuwa nani baada ya shule ya upili?
Ningependa kuwa mhandisi. Naam.
Leo umezuru KU.
Naam.
Mapokezi yamekuwaje na ni nini ambacho kimekufanya ukatabasamu ukapagawishwa na chuo cha KU?
Jambo la kwanza ni kuwa chuo hiki ni kikubwa sana. Unapata ukitembea peke yako unaweza potea.
Naam.
Na alafu makaribisho yenu ni mema, inafurahisha moyo.
I see. Sisemi kitu, labda pia tumpigie makofi huyu binti. Aha. Sasa Peace, tuanze na wewe. Somo gani ambalo walipenda sana katika maisha yako? Maanake kuna masomo ndio ni mengi, lakini kuna ile moja ambayo kidogo kutoka bakunja.
Napenda hisabati.
Wapenda hisabati, kisa na maana.
Kwa sababu babangu ananisaidia na pia ni motisha yangu ya kufanya hisabati. Kila mara nikienda nyumbani, lazima angalie kitabu changu na ananisaidia kwa maswali yale siyajui.
Mwalimu wako wa hisabati anaitwaje?
Mwalimu wangu ni Mr. Gakuo, ako pale State House.
Gakuo, kama unavyomsikiliza binti Peacemaker hapa anakuambia wewe ni mmoja kati ya wale ambao wanamnoa na anakuambia asante, anashukuru sana. Nawe Nana, somo gani ambalo kidogo waithamini?
Napenda somo la zaraa na kwa sababu ni kitega uchumi cha nchi yetu ya Kenya.
Wow, hebu tupige makofi ubinti. Kitega uchumi papo hapo. Sasa hivi Kenya wakati mwingine kunakuwa na changamoto, uhaba wa chakula. Tuseme ungekuwa kiongozi baada ya kumaliza chuo kikuu, ungefanya nini?
Kwanza ni kutengeneza ushirikiano mwema kati ya nchi yangu ya Kenya na nchi jirani ili tuweze kusaidiana katika kuleta misaada ya chakula.
Naam. I see.
Na
Kando na hiyo ungefanyaje tena?
pia kwanza kabla ukosefu wa chakula utupate, naweka mikakati ya kuhakikisha kuwa tuna chakula cha kutosha. Maghala twayajenga, twahakikisha kuwa yamejaa.
Na watu wanakula hadi shibe yao, sio? Na Peace wakubaliana na hayo?
Naam.
Naona mashavu yatanenepa zaidi, sio eh? Mazuri. Sasa chakula gani unachopenda Nana Peace pale shuleni?
Pale shuleni napenda wali na ndengu.
Ni kisa gani ambacho labda pale State House kimewahi kukufanya ukawa na furaha zaidi kama mtoto wa kike?
Samahani.
Kisa gani ambacho kimewahi kufanyika pale shuleni ambacho kimewahi kukutebweresha, kimekufanya ukafurahi zaidi?
Kulikuwa na Cultural Day ambayo wanafunzi wote wanakuja na wana michezo mbalimbali ambapo wanawasilisha tamaduni mbalimbali zilizo Kenya.
Naam.
Na hiyo ni furaha sana kwangu ikifika huo wakati. Naam.
Labda ile ambayo kidogo ilikufanya ukakina, yaani ulisikia tu kwamba leo moyo wangu kidogo unanipapa wangu wangu. Kisa ambacho labda kimekuatua moyo, labda
Samahani?
kisa chochote ambacho kimekufanya ukawa na wasiwasi shuleni.
Kulikuwa na hii siku ambayo stima zilikuwa zimepotea na inaogopesha kwa sababu shule yenyewe ni kubwa na
Sisemi kitu, lakini kuna ile generator, sio?
la, naam, la.
Sisemi kitu. Nawe Nana, kitu gani kilichokufanya mpaka labda, ama kisa gani katika shule yenu ambacho kimekutebweresha katika maisha?
Vurugu kutoka kwa wanafunzi wa kidato cha tatu ambao walikuwa wanataka kwenda nyumbani kabla ya siku kufika. Na
Na ile siku yako ya furaha?
siku yangu ya furaha, swimming gala pale shuleni. Na mnapata kuogelea na pia mnatuzwa kwa kushinda.
Wow, wewe ni mmoja kati ya waogeleaji.
La, mimi ni shabiki tu.
Shabiki.com, mambo mazuri, napenda sana. Sasa huyu ambaye alikuwa ameshinda katika, alipewa tuzo gani labda?
Kwanza anapatiwa medali na pia cheti cha kushiriki. Naam.
Mtazamaji, tunakupa uhondo katika shule hii Ya nguvu ya State House Girls wanakueleza yale ambayo yanafanyika katika shule yao. Ni mambo mengi tu, kando na masomo wanapenda kuimba, kudensi na hata vile vile kuogelea kama samaki wa kutumia mapezi. Sijui kama wao wanatumia mapezi, lakini wanatumia mikono yao katika kule kuogelea kwao. Peace.
Naam.
Jina la nguvu, eh? Peace ni nini kwa Kiswahili?
Amani.
Amani. Kwa nini amani? Wewe wapenda amani, sio?
Naam. Kukiwa na amani hakuna vurugu yoyote na kumetulia tuli. Naam.
Habiba, ili mtu afanikiwe katika maisha, kuna maswala ambayo kidogo anaweza kuwa nayo katika maisha.
Naam.
Kama binti, ni mambo gani ambayo umeyaweka katika maisha yako ambayo yanaweza kufanya ukapata ufanisi mkuu katika maisha yako?
Ufanisi kwangu mimi namaanisha kwanza kujiamini na pia kwanza kumwamini kwanza Mwenyezi Mungu ambaye ni mwezesha wa yote, kutia bidii na kuwa na nidhamu.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Anazungumzia nidhamu na Peace.
Naam.
Labda ueleze kwa paruanja kidogo, mwanafunzi yote mwenye nidhamu na asiye nidhamu awe vipi?
Mwanafunzi mwenye nidhamu lazima awe na discipline. Hiyo inamsaidia kufanya vitu vyake, mambo yake taratibu. Na huyu mwanafunzi asiye na nidhamu, mambo yake yanachanganya tu.
Yanakwenda arijojo.
Naam.
Sisemi kitu, labda tupige makofi kidogo. Kundi gani tena hili?
The State House Girls.
Sauti tamu kamani jamani, watoto wa kike hapa nguvu kutoka shule ya upili State House Girls wanapambia kikundi ama session yetu ya KU hapa. Sasa somo la zaraa na Kiswahili. Je, ungependa somo la zaraa lifunzwe kwa Kiswahili kama vile Watanzania wanavyofanya?
Ndiyo, nafikiri kuwa somo la zaraa likifundishwa kwa Kiswahili, wanafunzi watapata kuelewa zaidi. Kiswahili kwanza ni mojawapo ya lugha ya taifa. Naam.
Labda umtajie mtazamaji misamiati fulani fulani tu ya zaraa,
Kwa kimombo Kiswahili.
ama hata kwa Kiswahili kuna hiyo pembejeo yoyote ile.
Somo la zaraa kwa kimombo ni agriculture. Agriculture yenyewe ina branches. Tuna social science, agricultural economics, agricultural engineering na pia tuna livestock production na crop production. Katika silabasi ya Kenya, hayo ndio baadhi ya mambo yanayofundishwa pale.
Tumpigie makofi Habiba. Naona watu hapa wamenuliwa wakanulika. Akili ni smaku tu, mambo ni wembe tu. Grade gani unapania kupata? Grade ya A. Yaani hakuna
Hakuna.
ni hiyo hiyo, sio? Kila mtu ni hiyo hiyo A, kila mmoja. Peace. Hisabati. Umuhimu wa hisabati katika jamii ama kwa mwanafunzi ni ipi?
Hisabati inatusaidia kufanya mambo yetu ya kila siku.
Naam.
Kwa mfano, unapofanya biashara unahitaji hisabati katika pesa unazopata. Na pia unapotembea, kuna vitu vingi sana vinavyohusiana na hisabati.
Je, kuna wanafunzi pale shuleni kwenu ambao kidogo wanasuasua katika kusoma hisabati na ungeweza kuambia nini? Ama mara nyingi unawahusisha vipi katika kupenda hisabati?
Hisabati ni hali ya maisha yetu.
Naam.
Kama una tatizo kwa hisabati, ni vizuri kufanya swali moja kila siku, linakusaidia kukumbuka na pia inakusaidia una hamu ya kujua mingi kwa sababu ni lazima pia.
Wewe unawasaidiaje wale wengine ambao kidogo wanasuasua katika kujibu maswala ya hisabati?
Kama mtu anakuja kwangu na ana shida ya hisabati, namsaidia kufanya swali step by step ili ajue, na pia kuna swali mingi zinazohusiana na swali hilo, hilo concept.
Na unaposhika hiyo concept, unashika hizo maswali zingine. So mimi nawasaidia kushika concept kwenda kwa utaratibu.
Hatua kwa hatua. Nana Peace, takrima zako za mwisho, kamera ndo ile.
Kwa wale wanaonitazama, familia yangu, habari yenu. Na mi niko poa na nawatakia kila la heri.
Mtoto wa kike wa nguvu Peace ambaye anapenda hisabati amesema yeye hisabati acheki nayo, anaipiga kweli kweli na anataka grade ya A. Nalo Habiba. Rebecca.
Naam. Kwanza na isalimia jamii yangu pale Nakuru, baba na mama nawapenda sana. Pamoja na ndugu zangu nawahimiza mzidi kutia bidii masomoni ili mje hapa KU, chuo cha nguvu. Pia walimu wangu wote nawapenda na asanteni kwa juhudi zenu za kuhakikisha mmetunoa. Ifikapo Novemba tuweze kufuzu. Asante.
Nana Rebecca huyo na Nana Peace wote kwa pamoja kutoka shule gani hii tena?
The State House Girls.
Sisemi kitu, wanasema ni minyerezi huonekana mafungu ya Bakari, yani siku njema huonekana asubuhi. Na ndio maana sisi hapa KUTV tunakupa uhondo wa lugha ya Kiswahili. Tunakaribisha magwiji tofauti tofauti kutoka nyanja mbalimbali, wanafunzi, wanasarakasi na yeyote yule ambaye anathamini lugha ya Kiswahili. Twende mapumzikoni kidogo, alafu turudi muda usio kwa mrefu. Usibonyeze kidude.
Haya ni maombi yangu kwako.
Wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa iko ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako,
marafiki wangu wakujue.
Funua neema yako, mataifa yote yakujue. Neema yako, neema yako.
Wanafunzi kutoka shule ya upili State House Girls wanawakilisha neema yako hapo. Sidhani kama unajua methali inayosema mke ni nguo, mgomba ni kupadilia, na mtoto wa paka hawa hangu kichali. Ndio maana hawa watoto wa kike hapa wamekuja kuonesha vipaji walivyo nao. Yamaanisha walimu wao, sijasema kwamba ni paka, lakini wao ni walimu wa nguvu ambao wamewanoa wakanoleka. Na Waswahili husema mwenye kisu kikali ndiye mla nyama. Sisi hapa KUTV tunakula nyama kutoka kwenye shule, kutoka kwa hawa wanafunzi ambao wanapendeza sana kama hurulaini wa peponi. Shule ya upili State House Girls. Shule gani tena?
The State House Girls.
Nawapenda sana KUTV, nawapenda walimu wote wa State House Girls, tunawapenda. Kenya nzima inawapenda sana wanafunzi hawa ambao wamemakinika sana na kunolewa kwao. Vipi tukutane ama tagusane kidogo? Habiba, naona miwani kila mmoja na yake yaonesha mambo mazuri eh?
Naam.
Mustakabali utakuwa wa nguvu, sio eh?
Naam.
Mimi nashukuru sana kwa ujio wenu studioni. Labda tuanze na wewe Habiba, waitwa nani?
Kwa jina ni Awimbo Eunice kutoka shule ya upili ya wasichana ya State House Girls. Niko kidato cha 4 K. Naam.
Aise, sisemi kitu. Nawe Habiba?
Jina langu ni Gift Gathoni kutoka shule ya upili ya State House, kidato cha 4 saa.
Naam.
Naam.
Sasa kwa ufupi, Awimbo na Zawadi ambaye ni Gift.
Naam.
Gift ni tuzo ama tunzo, zawadi, hidaya, sio?
Naam. Naam. Naam.
Sasa kwa kuwa wewe ni hidaya, hidaya katika shule ya upili State House Girls, hidaya kwa ulimwengu, hidaya kwa familia, hidaya kwako wewe mwenyewe, ungependa kufanya nini baada ya mwisho mwaka huu?
Naam. Naam. Baada ya mwisho wa mwaka huu ningependa kuwa mhadhiri wa hisabati.
Tumpige makofi na Hidaya Gift. Nawe ungepania kufanya nini labda?
Mimi ningependa kuwa wakili ama jaji mkuu wa nchi yetu ya Kenya.
Naam. Mweleze yule jamaa ambaye hajui wakili ni nani.
Wakili ni yule anayekuwakilisha katika kesi huko mahakamani.
Na mhadhiri?
Mhadhiri kwa lugha ya kimombo lecturer, na katika vyuo vikuu. Na
Kazi yake ni nini almaarufu?
kwenda kufunza wanafunzi katika chuo kikuu kuhusiana na mambo mengi. Na
Jamani wanaotutizama, kuna mhadhiri hapa na vile vile kuna wakili ambao wanakuja hivi karibuni kwa siku za usoni, watakuwa wanawakilisha, wanafanya mambo mazuri katika ulimwengu unaokuja. Mtazamaji, shule ya Nguvu State House inawakilisha ujumbe bab kubwa, ujumbe wa Kiswahili. Wanasema mjumbe hapuri mawe wala hauawi, na ndio maana sisi hapa hatuwezi tukapurua mawe, tunakupa ujumbe bab kubwa wa Kiswahili. Tuko na shule gani hii?
The State House Girls.
Na nashukuru sana kwa ujio wenu. Na Awimbo, jina babu kubwa, mwimbaji, yani ni kama imetoka kwa ile, yani imetoholewa kutoka kwenye neno wimbo, sio?
Naam.
Ama imechukuliwa, imedakiwa kutoka pale moja kwa moja.
Naam.
Shule ni kwenu huwa kuna klabu ya Kiswahili ipo, eh?
Naam. Naam.
Inafanya nini hii klabu?
Klabu yetu ya Kiswahili, kwanza mie ndo mwenyekiti wa chama cha Kiswahili.
Wow, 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 mpigie makofi huyu habibi. Sisemi kitu, kumbe naongea na mwenyekiti mwenyewe amekalia kigoda.
Naam.
Na kikalia kigoda mtii, mheshimu tukuheshimu basi, moja kwa moja.
Chama chetu cha Kiswahili huwa tunaweza kukuza lugha ya Kiswahili kwa kufanya ulumbi.
Naam.
Tunaweza kwenda katika shule mbalimbali kukongamana nao, tunafanya maswali chungu mzima, na pia tunaweza kufanya mijadala katika shule yetu kila Jumapili.
Naam.
Pengine tutaweza kufanya mijadala baina ya madarasa mawili, na mshindi anaweza kupata, anapewa taji la kuwa mzungumzaji bora katika mjadala, ama pia darasa bora katika hilo mjadala.
Sisemi kitu. Labda ni kongamano gani ambalo kidogo lilikupa ile motisha na mshawasha katika maisha?
Nilikuwa kidato cha kwanza, nilikuwa nimejiunga na shule ya upili ya wasichana ya State House.
Naam. Naam.
Ilikuwa Jumamosi moja, tuliweza kwenda katika shule ya upili ya St. George's, tukaweza kukongamana na shule zingine, na tuliweza kuchambua tamthilia. Ingawaje nilikuwa kidato cha kwanza, niliweza kujiunga na wenzangu katika kuchambua mashairi na pia utunzi wa mashairi, na tuliweza pia kuelezewa umuhimu wa Kiswahili katika nchi yetu.
Sisemi kitu, tupige makofi. Nana, hebu tueleze ya kwako nawe.
Ningependa kusema kuwa katika kongamano hizo tunapata kujifunza mengi kutoka kwa wanafunzi wenzetu, kwa sababu tukiwa tu shuleni tunaweza kosa kujua yale yanayoendelea katika shule zingine.
Naam. Ambapo hiyo ni mojawapo ya umuhimu wa makongamano.
Na
Nyingine labda?
kongamano hizo pia zinatupea fursa za kupatana na watu wapya. Kama mimi napenda kuwa mhadhiri, naweza pata kuwa kuna mhadhiri alienda huko, baada ya kujumuika niende nimuongeleshe na kuwe na fursa kadha wa kadha.
Naam. Sisemi kitu. Tizama kamera, utoe takrima zako za mwisho labda.
Ningependa kuwashukuru kwa fursa hii, na ningependa kumsalimu dada yangu akiwa Karatina, wazazi wangu wakiwa Narok na kaka yangu akiwa Migori, na ningependa kuwashukuru walimu wangu wa shule ya msingi na pia shule ya upili, na nawapenda sana. Asante.
Shukran za dhati kutoka kwa Nana hapa. Nawe Habiba Awimbo.
Mimi ningependa kuwashukuru kwanza wazazi wangu kwa kuniwezesha kufika hapa leo. Ingekuwa kama si hao, singeweza kufika hapa leo.
Pia ningependa kuwasalimu wakiwa Siaya, mama yangu na baba yangu, pamoja na dada zangu huko nyumbani, ijapokuwa wako shuleni. Na pia ningependa kushukuru walimu wangu Bi Mboya na Bwana Mlati kwa kunisaidia na kuikuza lugha yangu ya Kiswahili. Sana sana Bi Mboya katika insha.
Aha, Bi Mboya unaambiwa Habiba hapo anasema amejipa na wewe na kazi yako bulibuli.
Sahlan wa mahlan mtazamaji, kwa majina ni Kalin Delvas kutoka shule ya State House Girls High School. Niko katika kidato cha 4 la. Safari yetu kutoka State House leo ilikuwa ya mwenendo mzuri ambapo magari yalikuwa sambamba. Tulifika hapa Kenyatta University, tukakaribishwa kwa mnato, tukapelekwa katika maktaba yao ambayo tumepewa mawaidha jinsi tunavyoweza kujiunga na shule chao kikuu, na hapa kwa sasa tuko katika studio chao. Naam.
Tupige makofi Habiba. Sauti babu kubwa. Nalo nalo mwimbaji.
Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
Kila mmoja atasema asante.
Ni
Mwambie hongera.
Hongera.
Moja kwa moja mwana michezo. Vipi hali zako?
Naam, mi niko vyema.
Waitwa nani?
Naitwa Marion Cherop kutoka shule ya State House, kidato cha 4 pa.
Vizuri.
Naam.
Wapenda nini? Umeniambia ni michezo na nini?
Napenda michezo, napenda hisabati na napenda kupa watu mawaidha. Naam, hasa wakati wa matatizo hapa na pale katika masomo.
Naam.
Naam.
Huu mchezo unaopenda ni upi?
Netball.
Netball.
Naam.
Na kandanda labda?
Kidogo kidogo hapa na pale.
Timu gani ambayo waishabikia Kiingereza?
Chelsea, Chelsea.
Chelsea.
Naam.
Inajiita The Blues, eh? Kwa nini The Blues?
Naam.
Mbona si Gunners?
Napenda hiyo napenda hiyo color blue. Hiyo blue.
Hebu tumwambie hongera. Yaani mtoto wa kike amepagawa na rangi ya samawi.
Naam.
Sisemi kitu. Wewe umepagawa na rangi gani?
Nami pia ni blue.
Blue tu, na
Kwa sababu
Samawati.
samawati. Yaani mamoja tu, blue blue tu yani.
Chelsea.
State House ni blue. Kuna rangi ya blue kule State House ama rangi yenu ambayo inawakilisha State House ni gani?
Kijani.
Kijani.
Naam.
Naam.
Kijani kibichi. Inawakilisha nini kijani?
Ardhi,
Mazingira.
Mazingira.
mazingira, naam.
State House basi mazingira yanaonyesha mazuri sana.
Naam.
Kabisa.
Naam, vizuri. Tutazuru huko hivi karibuni Mungu akitukaribia.
Karibu.
Karibuni.
Safi. Sasa Nana, unasema uitwa nani?
Marion.
Marion, mchezaji hodari.
Naam.
Timu, unasema timu ya Chelsea.
Naam.
Mchezaji yeyote wa Chelsea unamfahamu?
Palma.
Palmer. Tumwambie hongera.
Hongera.
Mwanahabari.
Naam.
Kilichokuchochea mpaka ukawa mwanahabari ni nini?
Kinachonichochea ni mamangu ambaye alitaka sana kuwa mwanahabari, lakini kwa sasa yeye ni daktari.
Mwanahabari ambaye ni daktari.
Naam.
Unajua unaweza kuwa mwanahabari na pia ni daktari.
Naam.
Na unaripoti masuala ya afya na maumbile, siha, magonjwa tofauti, jinsi ya kukuzana ama jinsi ya kushughulikia masuala ya afya ya ulimwengu na ya mwili, sio?
Naam. Naam.
Vizuri. Mwimbaji, sauti yako tamu.
Naam.
Tumwambie tena hongera.
Asante.
Hongera.
Nyimbo zipi ambazo wewe unapenda sana katika maisha?
Nyimbo ambazo napenda na nasikiza ni nyimbo za dini. Naam.
Umewahi kutamani kutunga nyimbo labda?
Sana natamani. Naam.
Anaitunga nyimbo anaitwaje? Kati ya Malenga na Manju.
Malenga.
Malenga.
Naam.
Na mwimbaji?
Mwimbaji pia aweza kuimba pia na kutunga naweza.
Yaani kwa ufupi Malenga anatunga na kuimba, lakini Manju yake ni kutunga peke yake.
Naam. Ni kutunga, naam.
Vizuri. Hebu tujipigie makofi. Ni shule gani tena hii?
The State House Girls.
Sisemi kitu. Takrima zako za mwisho Habiba mwimbaji.
Kwangu ni kusema asante kwa shule ambayo imetupea fursa cha KU kwa kutukaribisha. Na kwa wazazi ambao walio nyumbani na washukuru kwa kunileta katika shule ya upili ya State House Girls, na wasalimu ndugu zangu wote hapo nyumbani na wanafunzi wenzangu pia na wasalimu na shule mzima. Na pia bila kusahau walimu ambao walituleta, Bwana Eric na Bi Mboya, ni asante Hongera.
Sisemi kitu. Mwanahabari, kazi kwako.
Kwangu ningependa kusema asante sana kwa kutukaribisha. Mimi napenda kuigiza, kwa hivyo nitaigiza tu maneno machache kutoka kwa kuigiza ambapo tulifanya kule Nakuru. Na nilikuwa nazungumza na wanafunzi ambapo mimi ni principal kwa lugha ya Kimombo. Kwa hivyo nilikuwa nawashauri nikisema kila nikumbukapo matukio ya muhula uliopita napandwa na mori, hasira, hamaki, ghadhabu.
Sisemi kitu, hamaki, ghadhabu ndo hiyo kwake yeye Habiba mtangazaji. Naye mchezaji.
Kwangu nitasema shukrani kwa wazazi wangu pamoja na ndugu zangu pale nyumbani, na ninataka kumshukuru mwalimu wangu wa darasa Bi Muliro kwa kuniongoza tangu nikuwe kidato cha kwanza hadi sasa ambapo karibu namaliza kidato cha nne. Asante.
Sisemi kitu, wanasema chanda chema huvikwa pete, naye anolewaye huwa anapata. Sisemi kitu, tumekuwa na shule gani hii tena?
The State House Girls.
Na kazi babu kubwa, shule ya upili State House Girls ndo hao wametoka sasa hivi. Tuonane Jumapili ijayo, Mwenyezi Mungu akipenda. Kwa heri, mie ni Padironga. Masaalam.